Mtazamaji wa Yagomba TV, subscribe, like, comment, share na marafiki. Ama pia kama utahitaji kujifunza kuhusu kuku kwa ujumla, unaweza kutafuta kupitia 0762956366, 0762956366. Nataka nikuoneshe jinsi gani kuweza kugundua ugonjwa ambao kwa kuku walipo wadogo, ugonjwa wa ndui, baadhi ya dalili ambazo ni kubwa sana ambazo huwa zinaonekana. Ukimwangalia kuku huyu, kifaranga huyu ambao bado kabisa, huyu kifaranga unamuona, unaweza kuangalia katika sehemu ya mdomo hapa, sehemu ya mdomo unaona kama ana kitu cheusi hapo. Hii ni moja kati ya dalili ya ugonjwa wa ndui, tayari ushamuingia kuku huyu. Lakini sio hapo tu, ukija sehemu ya nyuma hapa utaona kuna kitu kama cheusi kimeganda. Hii ni dalili ya ugonjwa huo huo wa ndui. Wakati huo pia mambo haya hayaonekani hapo tu, mpaka miguuni kwake hapa. Miguuni, ukiangalia miguuni kwenye mkunjo wa miguu huu kuna vidonda vinatokea, lakini vinapasuka na kuacha weusi kama huu. Hii ni dalili ya kuwepo kwa ugonjwa huu wa ndui. Sio hapo tu, kuna dalili nyingi katika mguu huu. Kwa upande huu mwingine wa pili unaona kuna kunjua hapa kwa pembeni hapa, ngoja vizuri, angalia vizuri hapo, unaweza kaona kuna weusi huu hapo. Hiyo ni moja kati ya dalili pia. Ukiona hivyo basi jua kuku wako ana ugonjwa wa ndui. Na hata kwenye mabawa, kama bawa unaliangalia vizuri hapa, unaweza kaona kwa mwishoni hapa napoweka kidole changu kuna kama dalili ya kidonda, na hii ni moja kati ya dalili ambazo za ugonjwa wa ndui. Kama kuku wako ana tatizo hili, kuna njia mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia, aidha kutumia dawa ambayo ni ya asili ambayo unaweza kufundisha ukaweza kuifahamu, ama vile vile pia unaweza ukaenda madukani. Lakini vile vile pia kwa dawa gani dukani ambayo inafaa kwa ajili ya kutibu ugonjwa huu, kwa watakaopenda wataweza kujifunza. Hii ni kwa wale watakaopenda. Unaweza kunitafuta kupitia 0762956366. Na endapo ugonjwa unakuwa mkubwa zaidi, unaweza kusababisha hata kifo kwa kuku wako, aidha mkubwa au mdogo. Zingatia chanjo ni muhimu sana. Kuna chanjo za aina mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia mfugaji na ukapata moja kati ya faida kwa mfugaji, usije kupata hasara kwa sababu ya kuku wako wana afya. Ugonjwa wa ndui ni mbaya sana kwa kuku hawa bado wadogo, na usipochukulia hatua mapema unaweza kusababisha kuku wako akaweza kufanyaje, akaweza kufa mapema sana. Lakini hizi ni dalili tu nataka kuonesha. Dalili ya kwanza, unaona kwenye mdomo wake hapa ana kitu cheusi, kwenye mikunjo ya miguu na huku nyuma ambapo anatoka kinyesi anatoka vidonda ambavyo vinapasuka, baadaye vinaacha kama weusi na madonda. Hiyo ni moja kati ya dalili ya ndui. Endelea kuangalia Yagomba TV, subscribe kupitia YouTube channel. Asante sana pia.